Kwa leo kupitia Connection Smart nikaona isiwe tabu. Ngoja nikwambie mambo unayotakiwa kufanya ukiwa bado kijana.
Mm.
Vitu vya kufanya.
Mambo unayotakiwa kufanya ukiwa bado kijana.
Ah.
Ukiyafanya haya, good time uzeeni.
Umefanikiwa.
Good time uzeeni.
Mm.
Okay.
Kwanza, kwa mujibu wa tafsiri ya Umoja wa Mataifa, kijana ni kati ya miaka 15 mpaka 24.
Mm.
Lakini kitanzania tunaanzia 18 mpaka 35 huko, huyo bado ni kijana.
Mm. Mm.
So na kijana limekuwa ni neno ambalo lina maana pana. Yaani kila mtu anamdefine kijana anavyojisikia.
Kabisa.
Umesema vijana ya Tanzania ni mpaka ngapi?
35.
18 mpaka 35.
Makewe kijana?
Makiko ni yuko hapo?
Wote tushatoka huko.
Yuko kwenye orange.
Sasa unanizungumzia mimi, nakuuliza wewe bado upo?
Tushatoka huko.
Huyu
Tushatoka huko.
Sio kijana.
ametoka.
Tushatoka huko.
Ila ana mambo ya ujana.
Sasa tushatoka huko.
Nakataa mzee kabisa.
Ila una mambo ya ujana.
Zamani tushatoka huko.
Buda, wewe ni kijana mzee.
Hapa
Kuna vijimambo mambo vyako bado vya kijana.
Mbishi huyu.
Watu kwenye button ya kuzeeka pale wameweka stop. Haifiki.
Bata nimetolewa.
Haifiki. Haifiki.
Leo nilikuwa napiga msosi, jamaa akasema, jamaa kile nimemsikiliza nikiwa shuleni bado mdogo sana. Sasa nikamwangalia anayezungumza akasema, mbona kama umemzidi Make? Nikapoteza.
Kwa kesho usije ukasema ni siku yenu vijana make.
Make sio siku yako. Endelea, endelea.
Tunaendelea.
Endelea.
Sawa, so katika hiki kipindi cha ujana jamani, kijana ambaye unanisikiliza, hakikisha unajijenga kielimu, imarisha misingi kwenye taaluma yako mbalimbali.
Ndio. Mm.
Inaweza kawa elimu ya msingi ya darasani, elimu ya stadi za maisha, elimu ya mtaani, kwa sababu siku hizi hata mtaa unahitaji elimu.
Mm, kweli.
Elimu dunia ni muhimu sana.
Muhimu sana.
Yes, so fanya juhudi ya kujijengea maarifa makubwa ambayo yatakusaidia kwenye kuhamisha milima ya changamoto ambayo utakutana nazo kwenye maisha.
Ndio.
Ehe, na usisahau pia elimu ya dini ni muhimu sana.
Ndio.
Elimu kuhusiana na afya, biashara, yani anything ambayo unaona hii ni maarifa nahitaji, ndio time yako saizi ya kuifukuzia kijana.
Mm. Kijana. Mm.
Lakini wekeza kwenye chochote ambacho unahisi ama unaona kinaweza kuingizia kipato baadaye. Usiogope kuwekeza kwenye fursa ndogo ndogo ambazo kesho kesho kutwa zitakuweka mahala fulani.
Mm.
Uwekezaji ni sasa hivi. Lakini katika kipindi hichi cha ujana pia hakikisha unakwepa kujiingiza kwenye starehe zisizokuwa za lazima.
Mm.
Achana na tabia ya ulevi. Kama unakunywa mbili unatosheka, it's fine. Sio kwa sababu rafiki yangu anakunywa 8
Mm.
Imetosha Makendi.
na mimi ninywe 8.
Vijana. Vijana.
Matumizi mabaya ya muda na pesa yanawatesa sana vijana.
Mm. Unajua vijana, kwanza vijana uwezi eti ukampa moja au mbili eti akasema ametosheka. Unajua sisi kidogo Vijana.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Sio vita, sio vita hii.
Jamani, unywaji sio vita. Kidogo inatosha. Okoa muda wako na pesa. Sasa hizi ndo unakusanya za uzeeni huko.
Mm.
Sio kuja kututesa baadaye.
Mm.
Uzeeni kama hauna hela afu wewe mwanaume kwanza. Bro. Make.
Acha kabisa.
Hatari sana.
Lakini katika kipindi hiki cha ujana pia hakikisha unakuwa na marafiki wenye tija.
Hebu ongezea hapo volume.
Marafiki wenye tija, yes, ambao watakujenga kiakili, watakusaidia kutimiza kusudio lako, ndoto zako.
Wenye tija.
Achana na marafiki wanafiki, wafitini na wenye wivu wa kijinga.
Mm.
That is not for you.
Na unawajua wapo kwenye circle yako.
Angalia marafiki wanaokutia moyo na kukosoa pale unapokosea.
Mm.
Sio ma yes people, yani wao ndio ndio ndio.
Kwa sababu kuna mtu sasa, mimi nina marafiki ana saiko kubwa lakini apate shida hii ndogo. Hana wa kumkimbilia, hana.
Mm.
Yaani hamna mtu wa simu moja.
Mtu wa simu moja yupo.
Hivyo watu wa simu moja bado wapo
Yani bro, ukipata wawili shukuru
Wapo.
eh?
Mungu.
Shukuru. Wewe unasema una marafiki, mna watu tu unafahamiana nao, wewe ndio unahisi ndio marafiki zako.
Ah.
Wenyewe hata hauko kwenye ratiba zao za maisha.
Maana leo unajua kwenye simu yangu nilikuwa naangalia kwenye phone book pale.
Una namba ngapi na ngapi zinakupigia?
Mm.
Kama 300 hivi unayo.
Nilimuuliza mwenzangu hapo.
Yani kweli aise, na ambao unawasiliana nao ni kama 10.
Zingine utafuta za nini?
Maana jamaa aliniambia ulikuwa na mia ngapi?
Lakini cha mwisho katika kipindi hichi cha ujana, hakikisha unaanza kufanya mambo yako kwa malengo. Yaani malengo ni sasa hivi, usifanye mambo bora liende.
Ndio.
Usiingie kwenye mahusiano just because una mwemko wako, una feel tu unahitaji mtu sasa hivi. Fanya mipango yako kwa utulivu mkubwa, usikurupuke. Weka mikakati makini inaweza kukutoa katika maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sawa.
Yes.
Mm.
I say alichosema Irene muhimu sana, maana
Mm.
Inafika time unaona si ujana mjua unakimbia sana.
Na unatoka nduki sana.
Makisi juzi juzi tu juzi. Kesi juzi hapa.
Tulikuwa vijana tuna celebrate kesho.
Juzi juzi hapa. Just the other day.
Thomas speed.
Juzi juzi. Juzi tu.
So vijana, I hope imewaingia hiyo. Thank you so much pia kwa hiyo Concord Tanzania, tovuti hiyo ambayo imeandika ya maneno ya msingi kwa ajili ya vijana.
Sasa kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini.
Kwa makini, achana wanafiki.
Kuwa makini.
Hapo mjua pia mtoto wa kiume bwana. Uzeeni. Unajua ukiwa na mtoto wa kike ni safi sana. Mtoto wa kike uzeeni. Yaani una mtoto wa kike.
Alafu ushazeeka.
Atakutunza.
Ushazeeka.
Atakutunza.
Nakumbuka baba sana wa kiume. Bro. Tafuta hela kwanza.
Tafuteni hela, msiishi maisha tajiri asipopokea simu siku yako imeharibika.
Make uzeeni bila hela. Alafu mjua nyinyi wajanja sana.
Tumefanyaje tena?
Hata uzeeni mna hela.
Si tunatunza.
Alafu kisirisiri.
Asa utangaze.
Kisiri. Unajua unaweza kukauka kabisa lakini mwenzako anazo.
Kibao.
Na anajua wewe umekauka lakini kukupa mpaka umuombe.
Sasa hiyo ni mbaya. Saa ingine tunaficha ili tuwa save baadaye.
Ila wanasave kweli.
Na hiyo iko wazi.
Wewe unaweza kusema mama niko mbaya, nakuuliza tu kwani baba ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Se.
Connection Smart. Watu smart.